Wahenga husema haujafa haujaumbika. Safari yetu leo tumemtembelea kijana aliyefahamika kwa jina la Yasini Omari katika kata ya Makorora, mtaa wa Mtakuja jijini Tanga. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa ya tarehe 13 mwezi huu wa tatu mwaka 2026. Kijana huyu anadai ya kuwa alivamiwa na vijana wasiojulikana majira ya saa 4 za usiku na hatimaye kumjeruhi mkono wake wa kulia.
Kwa majina naitwa Yasini Amiri Omari, ni mzaliwa wa hapa hapa Tanga. Mimi juzi wakati natoka nyumbani naelekea kwenye mishemishe zangu, kakumbwa na changamoto kama hivi mnavyoniona. Kuna vijana walinikuta nimekaa na la chipsi, wakaanza kunivamia na kunijeruhi kama hivi, ikiwepo ni wamenikata kiganja cha mkono kwa kinaning'inia bila sababu, bila ugomvi wowote, na kutokana na hali yangu jinsi ilivyo kwamba sikuweza kukabiliana nao, na nilipiga kelele sana kuomba msaada, lakini jitihada zilishindikana. Yani kama nisingejitahidi, lengo lao walikuwa wanataka kuniua, ila Mungu amejalia kwamba nilipambana kadri ya uwezo wangu, kadri niwezavyo mpaka hivi kufikia hapo. Walinipiga mapanga matatu huko shingoni, kaja akanipiga panga moja hapa, kaja akanipiga panga jingine hapa, kupiga panga kwenye hichi kiganja, kiganja ikawa chaning'inia hapa, akanipiga panga, mfupa ukawa umetoka nje. Yaani nimeshindwa kuelewa kwamba kwa nini wameamua kunifanyia hivyo, na ikiwepo sina ukorofi na mtu, sijawahi kumchokoza mtu. Mimi mwenyewe nimeshangaa tu, watu tu wananivamia na kunijeruhi. Nimejeruhi mpaka mguu wangu hapa wamepasua kabisa, hapa ni kwamba haufai tena. Ni kwa mimi naomba bana serikali, vijana sasa hivi wenye tabia kama hizo waweze kuwadhibiti, kwa sababu tafikia wakati inatishia kwamba mtu haja kukosea chochote, unakuja tu unamvamia, unamkata mapanga kama hivi. Ni inaogopesha kiukweli, inaogopesha sana. Kwa kutokana na hali yangu jinsi ilivyo mwenyewe ni hivi, mwenyewe napambana kujitafutia mia mia. Leo hii mtu anakuja anataka kunipa ulemavu wa pili kama hivi, kwamba hapa nilivyo umenikata hichi kiganja kilikuwa kinaning'inia, ni kwamba hapa vidole hivi havifanyi kazi kutokana ishakata mpaka mshipa mkubwa, yaani kinachofanya kazi ni kidole kimoja, kwa sababu na hapa nimeambiwa mpaka niende Muhimbili, nikafanyaje, niende nikatibiwe. Ukiangalia familia zetu ndo kama hivyo, lakini leo tu mtu anakuja tu anajisikia kufanya kitu, yani kama vile anakata mnyama. Kiukweli naomba serikali, vijana wa design kama hii wachukuliwe hatua, kwa sababu inaogopesha kiukweli, inaogopesha sana.
Sawa, asante, pole.
Nimeona una tatizo la mguu na yenyewe ilikuwaje?
Huu mguu nilipataga ajali, ilikuwa ni mwaka 2017. Kipindi hicho nilikuwa ni fundi rangi wa magari. Sasa nilikuja huku nyumbani Tanga kuja kula sikukuu. Nilipomaliza kula sikukuu, kama kesho yake ndo natakiwa niondoke, ndo nikapata ajali. Nilipopata hiyo ajali ndo ikapelekea kupoteza kiungo cha mguu.
Pole sana. Kwa masikitiko haya, ulikuwa umeoa na mapokezi haya mke, pengine kama ulikuwa umeoa aliyepokeaje?
Asante.
Kwa sababu kuna wengine wanakimbia baada ya mtu kupata matatizo, ulikuwa ushaoa baada ya kuwa umepata hili tatizo?
Asikubahatika kuoa na mpaka sasa hivi bado sijaoa. Yaani
Na hapa nyumbani unaishi na nani?
hapa nipo na wazazi wangu. Nipo na
Matatizo haya familia imeyapokeaje?
Familia kama familia imeumia kutokana mimi kama mimi, kuna baadhi ya wadogo zangu nyuma yake ni tegemezi. Kuna baadhi ya wadogo zangu unakuta wanategemea kwamba ninapofanya kazi kama vile na yeye anapomaliza shule unaweza ukamchukua ukamweka katika nafasi yako ya kazi, bwana njoo nikufundishe, kulikoni yani mtu amalize shule alafu anakaa maskani inakuwa haipendezi. Watanzania wenzangu, kama mnavyoniona hapa, mimi Yasini Amiri Omari ni mlemavu wa mguu wa kulia na ni mlemavu pia wa mkono wa kulia. Naomba kwa Watanzania wenzangu, kwa Watanzania yoyote atakayeguswa, naombeni msaada wa magongo, naombeni msaada niweze kufanya hata biashara kutokana na hali yangu jinsi nilivyo. Vidole navyo havifanyi kazi, mkono haufanyi kazi tena, na mguu kama mnavyoona, kwamba naombeni msaada kwa Watanzania, Mtanzania yoyote atakayeguswa na hili swala, naombeni msaada wenu.
Sawa, mtu angetamani kufahamu kwa sehemu gani sasa?
Mimi napatikana maeneo ya Tanga Makorora, mtaa Mtakuja.
Naitwa Rehema Charles, mzaliwa wa Lushoto, niko hapa Tanga Mtakuja. Mwanangu ndio hivyo kapatwa na matatizo. Nilikuwa naomba msaada kwa sababu ya matibabu ya mwanangu yametushinda. Mguu kama huu umekatwa, atatembea na nini? Na tumeugharamia kipindi kile mpaka sasa hivi, alikuwa mwenyewe aenda anajitafutia.